Ni mashindano ya mpira wa miguu katika tamasha la Majimaji Selebuka ambayo yanaendelea katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Na hapa Toka Zamani TV imekutana na Godfrey Ambrose Mvura ambaye ni mratibu wa mchezo wa mpira wa miguu katika tamasha hili, na hapa anaeleza namna mashindano hayo yanavyofanyika.
Kimsingi mashindano yetu yameanza jana, na jana kuna timu zimeshatoka, na mtindo wa mashindano yetu ni mtoano mpaka mwisho. Kwa hiyo kimsingi, na pia tutakuwa tuna washindi wawili, kwa maana mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Nashukuru jana tumeanza vizuri pale kwenye uwanja wa Sokoine, watu wameitika wengi, na sasa hivi kama unavyoona watu wamekuja kuitika, kuja kutupa support ili kuangalia haya mashindano.
Wito wako kwa mashabiki mbalimbali
Mimi niwaombe kama wanavyotusapoti kila mwaka waendelee kutusapoti mwaka huu tena ili tuweze kumaliza vizuri.
Katika mashindano haya zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi kama anavyoeleza Imani Marwa ambaye ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka msimu huu wa mwaka 2022.
Ya Majimaji Selebuka tumepanga kutoa zawadi kwa washindi wawili, ambapo mshindi wa kwanza ambaye anachukua kombe bingwa atapata kombe, atapata medali, atapata mipira mitatu. Ya. Mshindi wa pili atapata jezi, atapata pia na mipira miwili. Dhumuni la Majimaji Selebuka ni kutoa fursa kwa vijana kuonesha vipaji vyao na kujitangaza kimataifa na kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo kupitia tamasha Majimaji Selebuka na kupitia hii mpira wa miguu, naamini utatoa vijana ambao watakwenda kucheza nje ya mkoa wa Ruvuma na hata nje ya nchi pia.
Kweli burudani tunazozipata kama hizi ambazo zinatokea kwa nadra, sisi tunazifurahia. Kwanza tunazipokea, pili tunafurahia. Tulizikosa mwaka jana kwa sababu ya COVID, lakini Mheshimiwa Ndumbaro na Mississippi wametuletea tena mwaka huu. Tunaomba waendelee kwa sababu hii hali ya kukutanisha wadau au wananchi mahali pamoja kwenye michezo na maonyesho kama anavyofanya inapendeza, kama ambavyo kila mmoja anafurahi. Na kila mara wanakuambia usiombe jambo jema likupite, ndio wanavyosema wale wenzetu. Kwa hivyo kama watafika wata identify wachezaji, lakini kama wafiki hatuwezi kubeba siku wapelekea.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shekhani Mzaina.